Siku kama ya leo miaka 160 iliyopita, yaani tarehe 6 Novemba ya mwaka 1860, Abraham Lincoln alikuwa mpinzani wa masuala ya utumwa nchini Marekani, alichukua madaraka na kuwa rais wa 16 wa nchi hiyo. Mpaka sasa kunahesabika marais 45 pamoja na huyo ambaye anaondoka madarakani Donald Trump, ambaye yeye kama atachaguliwa tena kuwa rais wa taifa hilo atamalizia muhula wake wa pili baada ya kuingia madarakani mnamo mwaka wa 2017. Turudi nyuma kidogo katika kumbukumbu hii. Lincoln alizaliwa Februari 12 ya mwaka 1809. Kumbukumbu inamworodhesha kama rais wa 16 wa taifa hilo kubwa na lenye nguvu duniani, yani Marekani, kutoka mwaka wa 1861 hadi mwaka 1865. Abraham Lincoln, jina linalosikika sana masikioni mwa watu mbalimbali duniani, alizaliwa katika hali na mazingira ya umaskini. Alilelewa kwenye mpaka huko Indiana, lakini katika hatua ya kutimiza azma yake alifanikiwa kujifunza mwenyewe na kuwa wakili na kiongozi wa chama cha Whig na mbunge wa Marekani kutoka Illinois. Aliongoza taifa hilo kubwa duniani kupitia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Amerika,
Deeds of valor, like the 54th Massachusetts famed assault on South Carolina's Fort Wagner, attested to the bravery of African American troops and inspired more to enlist.
lakini pia kupigania maadili ya nchi, katiba na siasa zenye uwanja mkubwa zaidi nchini humo, bila kusahau kukabiliana na migogoro na mambo mengineyo. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo alikabiliana nayo mara kwa mara. Hata hivyo, alifanikiwa kuhifadhi muungano, kukomesha utumwa, kuimarisha serikali ya shirikisho na hata kuboresha uchumi wa Marekani kwa ujumla. Katika kipindi cha uongozi wake, vita kadhaa viliwahi kutokea nchini humo na hata kupelekea waliokuwa wakiunga mkono biashara ya utumwa kushindwa. Mnamo mwaka wa 1849 alirudi katika majukumu yake ya kisheria, lakini alisumbuliwa na masuala ya ardhi na utumwa. Jambo hili lilimnyima amani. Baadaye tena aliingia katika siasa mnamo mwaka wa 1854 na kuwa kiongozi katika chama kipya cha Republican na kuifikia hadhira ya kitaifa katika mijadala ya mwaka 1858 dhidi ya Stephen Douglas. Lincoln aligombea uraisi mnamo mwaka wa 1860 akiingia kutokea kaskazini kwa ushindi mkubwa, na hii ni kutokana na kusimamia vyema kampeni zake na hata kupelekea kuchaguliwa tena kwa mafanikio makubwa. Alitafuta kuponya taifa hilo wakati huo likiwa limekumbwa na vita kupitia upatanisho. Mnamo Aprili 14 ya mwaka 1865, siku chache baada ya kumalizika kwa vita huko Appomattox, Abraham Lincoln alikuwa akihudhuria mchezo kwenye ukumbi wa michezo wa Ford. Bahati mbaya, aliuawa na mmoja wa wapinzani wake aliyetambulika kwa jina la John Wilkes Booth. Mauaji ya Abraham Lincoln yalisikitisha sana, yalileta huzuni katika taifa hilo. Ilikuwa ni saa 10:13 jioni Ijumaa Kuu ya Aprili 14 ya mwaka wa 1865, wakati akihudhuria mchezo kwenye ukumbi wa michezo wa Ford huko Washington DC, akiwa na mkewe Mary Todd. Rais Abraham Lincoln alipigwa risasi nyuma ya kichwa na John Booth. Lincoln alikuwa hajitambui huku akiwa anavuja damu nyingi katika tukio hilo. Alitolewa katika maeneo hayo na kuvuka barabara akikimbizwa hadi kwenye nyumba ya karibu katika maeneo hayo. Ingawa madaktari walipambana usiku kucha kumsaidia na kuokoa maisha yake, jeraha lake lilikuwa ni baya sana. Maisha yake ya ndoa, alibahatika kupata watoto wanne wa kiume, lakini bahati mbaya wawili walitangulia kufa na kuacha maumivu makubwa katika moyo wake na kwa mkewe Todd. Lincoln anakumbukwa kama shujaa mkubwa nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na kutajwa na kuorodheshwa mara kwa mara katika moja ya marais wakubwa katika historia ya Amerika. Kuuawa kwa Lincoln ilikuwa ni sehemu ya njama pana iliyojumuisha vifo vya makamu wa rais na katibu wa serikali. Haya ni machache katika mengi kuhusu Abraham Lincoln, rais wa 16 wa taifa kubwa na lenye nguvu duniani la Marekani. Siku kama ya leo miaka 160 iliyopita, yaani tarehe 6 Novemba ya mwaka 1860, na alikuwa mpinzani mkubwa wa masuala ya utumwa nchini Marekani. Namzungumzia Abraham Lincoln aliyefariki dunia saa 1 na dakika 22 asubuhi mnamo Aprili 15 ya mwaka 1865, mmoja kati ya watu aliyetajwa kuwa mpinzani wa harakati za kupinga utumwa huko nchini Marekani.